Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Vita bado inazidi kupamba moto, na sasa hivi tunavyozungumza hivi, Maimartha wa ICU wakina Juma Lokole kule, na yeye bwana ameungana na Karima Story kumlipua tena
Yep. Wakina Juma Lokole. Sawa sawa. Okay.
Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady.
Inaonekana Watanzania wameanza kumshambulia.
Watanzania wanaonyesha kuungana kwamba unajua Wema tusema kwamba kama kipindi cha kwanza tumesema kwamba Wema naye ana mashabiki zake.
Yeah.
Wema ana fan base kubwa sana hapa Bongo Bongo na East Africa kiujumla. Kwa maana yake ukimwongelea Wema unaongelea brand fulani hivi ambayo ina jina lake hapa mjini. Kwa lazima kidogo uwe makini. Unapomchamba Wema basi mchambe kwa umakini zaidi, kwa sababu naye pia ana watu nyuma. Kwa ndo hawa watu tunaanza kuona sasa kina Karima Story, mara kina Maimartha na wenyewe wameingia, kuna watu tofauti tofauti tutawaona, umeona. Kwa maana yake wanaingia kwa ajili ya kumtetea Wema Sepetu. Kwa ni kawaida kama star pia kutetewa na watu tofauti tofauti.
E bwana, Maimartha yeye bwana amefanya interview.
Yep.
Amezungumza vitu vingi kwa kweli.
Okay.
Anasema kwamba Zari the Boss Lady kwanza pale alipo ana operation 12 kwenye mwili wake. Mbona sisi hatumsemi? Anasema yeye anazozifahamu, zipo zingine nyingi ambazo hazifahamu, lakini anazozifahamu yeye 12.
Anazozifahamu yeye 12. 12.
Sasa unakuta operation ya nini hapo?
Kwa maana maziwa, masikio, macho, pua, kila kitu.
Shingo, labda maziwa, tumbo, mgongo, pua.
Maana yake 12.
Operation 12 nyingi.
Maana yake nyingi sasa. Yaani maana yake sio kwamba ni za kuugua, ni za kutengeneza kitu fulani. Unajua labda mtu aliugua akachanwa mara ya kwanza.
Sasa mbona bado kama operation 12 mbona tena bado anasema eti mwili wake sijui nini tena nini jamani.
Sijui
Hapo ndo watasababisha zifike 100.
labda hapo hizo ukiona tatizo sehemu fulani ujue hakuna kisu kilichocheza pale. Kwa maana yake operation haijafanyika. Kwa ukiona wakina Juma wanasema mkono mzito, mkono haujapunguzwa. Kwa hiyo mkono wenyewe atakuja akaubalance ukae fresh. Kulingana sio sisi jamani, Maimartha anasema kwamba operation anazozijua za Zari the Boss Lady ambayo kafanyiwa ni 12. Sio kwamba tukajifungua kwa kisu, akaenda akafanya operation mara tena akarudi tena kujifungua mtoto wa pili, mara akapata ajali akafanya operation. Operation za kurekebisha mwili kwamba nataka niwe hivi.
Mwili ukae sawa.
Nataka niwe kama mtu fulani, nataka niwe na uola hivi, maziwa yangu yakae hivi, meno yangu yakae hivi. Yaani hizo kutengenezwa kule 12 anazojua yeye. Sisi hatukuwa tujua hata moja ndugu yangu, ulikuwa unajua yoyote?
Hamna.
Kwa maana yake mimi kwa sijui kitu chochote, Maimartha ndo akasema 12 anazojua yeye. Kwa maana yake zipo zingine ambayo huenda Mange anaweza kaongeza hata 36. Tusubirie, ni swala la muda. Kama huyu hapa
Bwana, unaambiwa Maimartha anasema kwamba Zari kipindi anakuja kwa Diamond alikuwa na followers 11,000.
jamani, hivi hizo inakwenda ndani yake?
Sielewi.
Kwa sababu mimi sikutaka kufuatilia
Kipindi hicho leo ulikuwa hata na hiyo akili ndugu yangu ya kusema eti bwana amepatana sio followers wangapi?
hata mambo ya followers wangapi? Wangapi? Ilikuwa hamna.
Tutunze kumbukumbu.
Ilikuwa haipo kabisa hiyo.
Lakini tulimuona
Lakini yeye Maimartha anakuambia watu 12,000 kwamba 11,000.
10,000, 11,000.
Mbona wachache sana?
Chache mno.
Followers wa raia mtu wa kawaida sana.
Unajua kipindi kile, ngoja nikwambie kipindi kile followers mwanangu ilikuwa ni mtiti.
Alafu sasa alikuwa msanii lakini Kuwapata.
Hivi unajua zamani.
Alafu unajikuta hata Instagram watumiaji walikuwa ni wachache. Kwa sasa kwetu kwa East Africa huko watu walikuwa ni wachache sana. Unaona sasa unakuta na simu zikiwa za Nokia za kufunua hivi, mtu ana simu kali.
Kwa anasema kwamba alikuja kwa Diamond akiwa na followers 11,000. Asiwatukane Watanzania kwa sababu Watanzania ndo waliompa huo umaarufu mpaka leo hii ana followers karibia milioni 10.
Kwa maana yake tuseme kama Mondi amemboost.
Kwa maana kama 11,000 manake kumbe milioni 9 wote sasa ni wabongo.
Alikuwa na 11 ni Watanzania. Aize? Mbona ni hatari sana. Hata kama kuna Wakenya ni basi Wakenya wenyewe walipitia baada ya kuona anazidi kuwa moto yuko na Mondi, wakawa wanamfollow Waganda wa nani hivyo. Kwa maana yake followers waliokuwa nao alikuwa 11,000.
Kwa maana yake kumbe kwa Ivan hakuwa na jina. Amekuja kuwa na jina baada ya kuanza mahusiano na mtu ambaye yupo kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah, sure. Ya kwanza mahusiano. Okay, ambao ni Simba.
Kwamba yupo yeye kwenye mitandao ya kijamii. Ivan alikuwa ni mfanyabiashara na wafanyabiashara na zao ndio ziko hivyo.
Muda wote. Ya, kwa mtandaoni.
So unamuona kama Ginimbi alikuwa si mtu wa mitandao.
Yeah.
Wewe ulikuja kumjua Ginimbi si baada ya kufariki?
Siku ya msiba wake ndio unajua kwamba kuna Ginimbi ya my name. Msema mbona mshikaji huyu?
Alikuwa mtu maarufu sana, watu wanamfahamu, Ginimbi mfanya biashara mkubwa, lakini watu kwa tumfahamu. Kwa hiyo maana yake wasanii wanakuwa na ile exposure sana kuliko yule kwenye mitandao, ndio biashara zao kule.
Kwenye mitandao, si ndio biashara zao ziko kule.
Kwa hiyo akisema kwamba azinde, wanamsahau, wasema jamaa, siku hizi hata haimbi, kumbe yupo, unaona. Lakini wafanya biashara yenyewe ni kawaida kutokuwa mitandaoni.
Kwa hiyo alikuja na followers 11,000. Timu Zari ambao mlimuona Zari kipindi hicho, wekeni maoni yenu hapo.
Kwamba kipindi anakuja kwa Mondi
Alikuwa na followers wangapi?
Je,
Anasema aache kuwa na jealous kwa nani? Kwa Wema Sepetu.
kwa Wema.
Anateseka na Wema Sepetu, aache kuwa na jealous.
Okay.
Yeye ni boss, ana pesa zake.
Inabidi atulie.
Atafute pesa zake huko.
Okay. Haya mambo ya kumuongelea Wema Sepetu, si Wema kafanya, amwache.
Aache.
Mtoto watu relax. Sasa hapo ndo mimi kwanza kwenye followers hapo ananichanganya. Tanasha alisema alikuja na wangapi? Alikuwa na 100,000. Alikuwa 60,000 na ngapi? Si 64,000.
100,000 marefu hivi. Acha kabisa ndugu yangu.
Kwa hiyo Tanasha naye alikuwa na tudogo.
Alikuwa na followers wachache.
Huyu hapo 11,000 ise. Mbona walikuwa wachache sana?
Chache sana.
Kwa kumbe Mondi basi ni upepo. Ni hatari sana ise.
Kwa wachache sana. So Maimartha anazidi kuongelea kwamba Watanzania siku zote aga wamsemi Zari vibaya. Lakini anashangaa yeye Zari Boss Lady kutwa kuwasema Watanzania. Na anasema wivu kwa Wema Sepetu, na wakati Wema Sepetu hata kipindi anaachana na Diamond Platnumz, kwamba anasema kwamba wivu wa Zari kwa Wema Sepetu lazima uwepo, kwa sababu hata kipindi Zari yupo na Diamond, Diamond alienda kumkumbatia Wema Sepetu, ndio ile sasa kwenye nani kwenda hadi BBC kwamba alikuwa anamkumbatia Wema Sepetu, yani manake peace and love.
Vibaya. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Kwenda hadi BBC. Okay. Okay.
Sasa Zari the Boss Lady hapendi hivyo, akawa anaumia, unaona, kuona kwamba mtu ambaye yuko naye anamkumbatia ex wake.
Akawa anaumia. Sawa sawa. Okay.
Unaona, huyu hapa akasema kwamba mwangalie mtu mzima kisoda, uso mrefu kama ukuta wa baa, yani wewe yafaa uwe kwamba yafaa uwe uko na Mwijaku. Uko na kwamba anasema kwamba okay, sio Mwijaku, wijukuu. Anasema kwamba yani wewe wafaa uwe na wijukuu wakubwa sana. Yani wewe unaonekana nyanya hata kishinda alikuwa anamaanisha kushindwa.
Kushinda.
Kushinda Mama Dangote. So anasema kwamba yani wewe unaonekana nyanya hata kushinda Mama Dangote. Muangalie kisura chake hicho kama pazia za gesti. Wana timu Zari sasa hiyo.
Timu Zari wamemind.
Wamemind.
Baada ya kusikia Maimartha anasema kwamba surgery ambazo kuzifanya Zari the Boss Lady 12.
So huyu hapa anasema muangalie uso wake kama kisoda, mrefu kama ukuta wa baa.
Mara ni nini kama pazia za guest. Jamani, watu na mambo.
Acha.
Yeah, I say maneno mazito sana mnamuonea mtoto mama wa watu.
Huyu hapa anasema kwamba soko lake liko Tanzania, sio Afrika Mashariki. Kenya hatuna habari naye kabisa.
Kwa Tanzania ndo
Sikia Wakenya wanavyojikataa kwa Zari.
eti soko lake liko Tanzania.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sasa tutapita nana tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.